Matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu. Hii ni AFRICA Live, habari muhimu, ripoti na makala yanayoangazia zaidi habari za Afrika. Miongoni mwa mengi utakayosikia ni pamoja na mataifa mbalimbali yazidisha kasi ya kutafuta chanjo ya korona, huku Urusi ikiidhinisha chanjo ya kwanza duniani dhidi ya COVID-19. Wavuvi 10 raia wa Uganda wametekwa nyara na watu wenye silaha ndani ya Ziwa Edward kwenye mpaka wa Uganda na DRC. White House imesema kuwa ina wasiwasi kufuatia ukandamizaji wa haki za kibinadamu hasa za wanasiasa wa upinzani nchini Belarus. Vilevile utapata kusikia yanayojiri viwanjani. Mimi ni Christine Kamau. Kwanza ni habari muhimu za dunia ukisomewa na Duncan Maiche.
Sudan Kusini. Maafisa nchini Sudan Kusini wamesema kwamba watu 81 wameuawa katika makabiliano makali kati ya wanajeshi na raia wenye silaha wakati wa zoezi la kuwapokonya silaha. Inaaminika kwamba mamilioni ya bunduki yamo mikononi mwa raia, jambo linalosababisha vita kila mara kati ya makundi ya kijamii. Imekuwa changamoto kubwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kutekeleza zoezi la kupokonya raia silaha. Serikali hiyo iliundwa mwaka huu kwa lengo la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 6. Msemaji wa jeshi la Sudan Kusini amesema kwamba vijana wenye silaha walishambulia kambi ya jeshi usiku mara mbili. Kati ya waliofariki katika makabiliano hayo ya saa kadhaa katika jimbo la Warrap, kaunti ya Tonj, ni wanajeshi 55. Wakazi wa sehemu hiyo wanatamani sana ng'ombe kuliko pesa na wanatumia bunduki kuwalinda ng'ombe wao kuliko kitu kingine kile. Minnesota. Ilhan Omar, Marekani wa kwanza mwenye asili ya Somalia kuchaguliwa katika bunge la Congress, amepata ushindi mkubwa katika uteuzi wa tiketi ya chama cha Democratic. Omar wa umri wa miaka 37 amekabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa wagombea wenye ufadhili mzuri sana wa kifedha waliotumia suala la kuwa na asili ya Somalia. Mgombea huyo anagombea mhula wa pili katika uchaguzi wa Novemba na amemshinda kwa urahisi Antone Malton Maxi, wakili aliyechangisha mamilioni ya dola katika kampeni dhidi ya Omar. Omar amepata ushindi wa asilimia 57 na kuongeza idadi ya kura alizopata katika uchaguzi wa mchujo wa mwaka 2018 ambapo alipata asilimia 48. Bamako. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza kwenye barabara za mji mkuu wa Bamako nchini Mali katika maandamano mapya kutaka Rais Ibrahim Keita kujiuzulu licha ya kuwepo juhudi za kimataifa za kuleta maridhiano ili kumaliza mgogoro wa kisiasa nchini humo. Maandamano yameongozwa na kundi la wanasiasa la upinzani la M5 RFP. Maandamano yamekuwa yakifanyika tangu mwezi Juni baada ya uchaguzi wa mitaa ambao unaripotiwa kukumbwa na dosari kubwa. Maandamano pia yanapinga ongezeko la visa vya ufisadi serikalini. Wasiwasi uliongezeka mwezi Julai baada ya polisi kupiga risasi na kuwaua watu 11. Guinea. Rais wa Guinea Alpha Conde ametangaza kwamba uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utafanyika tarehe 18 Oktoba. Tume ya uchaguzi ilikuwa imependekeza tarehe ya kuandalia uchaguzi huo, lakini Conde akaipuuzilia mbali na kutangaza yake. Hata hivyo, Rais Conde hajathibitisha iwapo atakubali uteuzi wa chama kinachotawala kumtaka awanie muhula wa tatu madarakani. Chama chake kilimteua kuwania muhula wa tatu madarakani licha ya katiba kuweka mihula miwili pekee. Conde anatumia fursa ya kuwepo katiba mpya kugombea muhula mwingine madarakani. Vyama vya upinzani vimepinga mipango yake ya kuwania muhula mwingine. Belarus. Licha ya ukandamizi mkubwa wa polisi, maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi yameendelea kwa siku ya tatu mfululizo nchini Belarus, hata baada ya mgombea mkuu wa upinzani kukimbilia nchini Lithuania Jumanne. Umoja wa Ulaya umeonya juu ya uwezekano wa kuiwekea vikwazo nchi hiyo. Mpinzani mkuu wa rais Alexander Lukashenko katika uchaguzi huo, Svetlana Tikhanovskaya, ambaye alishiriki kinyang'anyiro hicho baada ya mmewe kufungwa jela, aliwaomba radhi waungaji wake katika ujumbe wa video na kusema lilikuwa chaguo lake kuondoka nchini humo. Katika ujumbe mwingine wa video uliotolewa jana Jumanne, aliwahimiza wafuasi wake kuheshimu sheria na kuepuka makabiliano na polisi licha hapo awali kupinga matokeo yaliyompa ushindi mkubwa Rais Lukashenko. Maelfu ya wafuasi wa upinzani wanaopinga matokeo ya uchaguzi huo walikabiliana na polisi katika mji mkuu Minski pamoja na miji mingine kadhaa ya Belarus.
Sasa tugeuke ripoti za waandishi wetu na tunaanzia nchini Marekani. Mgombea urais wa Marekani kwa tikiti ya chama cha Democratic Joe Biden Jumanne alimteua seneta wa jimbo la California Kamala Harris kama mgombea mwenza katika uchaguzi wa rais wa mwezi Novemba mwaka huu. Kwa kumteua Harris, Biden aliweka historia kwani ni mara ya kwanza kwa mwanamke mweusi kuwa kwenye tikiti ya kuwania urais kupitia chama kikubwa cha kisiasa cha Marekani.
Kuteuliwa kwa Harris kuwa mgombea mwenza ni ishara ya Biden kukiri kwamba wapiga kura weusi watakuwa na nafasi kubwa katika azma yake ya kumshinda Rais Donald Trump anayewania muhula wa pili kwa tiketi ya chama cha Republican. Vilevile, kwa kumteua Harris, Biden anamkumbatia mtu ambaye alikuwa mpinzani wake kwenye uchaguzi wa awali wa kumtafuta mgombea ambaye angepeperusha bendera ya chama cha Democratic kwenye uchaguzi huo wa urais. Senator Harris mwenye umri wa miaka 55 ni mmoja wa watu mashuhuri sana ndani ya chama hicho na alitajwa kama mmoja wa watu ambao wangeteuliwa kuwa wagombea wenza wa Biden punde tu alipositisha kampeni zake za kuwania uteuzi wa chama. Anaungana na Biden kwenye kampeni wakati ambapo kuna janga la virusi vya corona ambalo limepelekea vifo vya watu zaidi ya 150,000 nchini Marekani, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuliko ilivyo katika nchi nyingine nyingi kote duniani. Hakuna mwanamke ambaye amewahi kuwa rais au makamu wa rais nchini Marekani. Ni wanawake wawili tu ambao wamewahi kuteuliwa na vyama vikuu vya Marekani kuwa wagombea wenza katika historia ya Marekani, akiwemo Mdemokrat Geraldine Ferraro mnamo mwaka wa 1984 na Sarah Palin wa chama cha Republican aliyeteuliwa na marehemu John McCain mnamo mwaka 2008. Hata hivyo, hawakufanikiwa kushinda. Rais Donald Trump anaelekea kwenye uchaguzi wa Novemba akiwa na makamu wake Mike Pence kama mgombea mwenza. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Kai Eli.
Serikali ya Burundi chini ya uongozi wa Rais Evariste Ndayishimiye iliapishwa mapema kuliko ilivyotarajiwa kufuatia kifo cha ghafla cha Rais Pierre Nkurunziza mnamo mwezi Juni. Miaka 5 iliyopita iligubikwa na kudorora kwa haraka kwa heshima kwa haki za binadamu. Shirika la Amnesty International linapendekeza serikali ya Burundi ishughulikie sehemu 10 muhimu kuimarisha hali ya haki za binadamu nchini humo. Farens Oluoch anaangazia masuala muhimu ambayo Amnesty International inataka Burundi kushughulikia.
Miaka 5 iliyopita ilishuhudia ongezeko kubwa la ukiukaji wa haki za binadamu uliojumuisha mauaji ya kiholela, kupotezwa kwa watu, kukamatwa kiholela na kuzuiliwa, mateso na ukatili na pia udhalilishaji. Maovu haya yalifanywa na polisi, idara ya ujasusi ya kitaifa na tawi la vijana la chama tawala linalojulikana kama Imbonerakure la chama tawala cha CNDD-FDD linafanya majukumu muhimu, baadhi yakiwa shughuli za kitamaduni za kisiasa. Wakimbizi wengi wa Burundi waliohojiwa na shirika la Amnesty International tangu mwaka 2016 wamesema kuwa walitoroka kutokana na ukosefu usalama uliosababishwa na makundi hayo. Serikali hiyo mpya lazima isitishe hali ya kupotezwa kwa watu kwa kutumia nguvu, kuchunguza kikamilifu na pale inapowezekana kuwashtaki waliohusika na kuziambia familia za waathiriwa ukweli kuhusu wapendwa wao. Shirika la Amnesty International linawachukulia wanahabari hao kuwa wafungwa wa dhamiri, kushtakiwa na kuhukumiwa katika misingi ya kutekelezwa kwa amani haki zao za binadamu. Shirika hilo limesema kuwa wanapaswa kuachiliwa huru mara moja bila masharti. Shirika la Amnesty International linahimiza serikali kuchukua hatua ya uwakilishaji kuimarisha heshima kwa haki za wanawake kama kipaumbele, kwa sababu hatua ya ubaguzi zimewekwa dhidi ya wanawake na wasichana katika miaka ya hivi karibuni. Mambo mengine ambayo Amnesty International inataka Burundi kufanya ni pamoja na kuweka mazingira salama kwa kurejea kwa wakimbizi, kuchangia mawasiliano bora, kujitolea katika ukweli na haki, na hakikisho la haki ya afya bora kwa wote. Nikiripotia AFRICA Live, jina langu ni Farens Oluoch Nduko.
Unaendelea kusikiza AFRICA Live, habari kutoka Afrika. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba chanjo iliyotengenezwa ndani ya Urusi kwa ajili ya ugonjwa wa COVID-19 imeidhinishwa kwa matumizi baada ya kufanyiwa majaribio kwa binadamu chini ya miezi 2. Bwana Putin amesema kwamba chanjo hiyo imepita vigezo vyote vilivyowekwa na kuongeza kwamba binti yake tayari amepatiwa.
Maafisa wamesema kuwa wana mpango wa kuanza kutoa chanjo hiyo kwa umma kuanzia Oktoba. Wataalamu wameonyesha wasiwasi wao kuhusu kasi ya kazi ya Urusi na kusema kuwa watafiti huenda wametumia njia za mkato. Huku wasiwasi ukiendelea kuhusu uwezekano wa usalama kuingiliwa, wiki iliyopita shirika la afya duniani WHO liliitaka Urusi kufuata miongozo ya kimataifa ya kutengeneza chanjo dhidi ya virusi vya korona. Chanjo iliyotengenezwa na Urusi sio miongoni mwa orodha ya zile za WHO ambazo zimefika awamu ya tatu ya majaribio ya watu wengi zaidi. Akiitaja chanjo hiyo kuwa ya kwanza duniani, Rais Putin amesema chanjo iliyotengenezwa na taasisi ya Moscow ya Gamaleya inatoa kinga endelevu dhidi ya virusi vya korona. Waziri wa Afya Mikhail Murashko amesema chanjo hiyo imethibitisha kuwa salama na yenye ufanisi na kupongeza kwamba ni hatua kubwa kuelekea ushindi kwa mwanadamu dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Wiki iliyopita serikali ya Urusi ilitangaza kwamba inajitayarisha kuanza kutoa chanjo hiyo kwa umma baada ya majaribio yake kufanikiwa. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Njamio Kiboi.
Ikulu ya Marekani imesema ina wasiwasi mkubwa kwa kuongezeka kwa ukandamizaji wa wagombea wa upinzani na kuwafunga waandamanaji walioandamana kwa amani. Ujerumani nayo imeeleza uwezekano wa kuiwekea vikwazo Belarus, huku Urusi na Uchina zikimpongeza Rais Lukashenko kwa ushindi wake. Hii ni baada ya mgombea wa urais aliyeshindwa katika uchaguzi mkuu katika mazingira tatanishi kukimbilia uhamishoni akihofia maisha yake.
Mgombea wa urais kutoka kambi ya upinzani nchini Belarus, Svetlana Verkhoyanskaya, anayepinga kuchaguliwa tena kwa Rais Alexander Lukashenko, amekimbilia nchini Lithuania. Verkhoyanskaya mwenye umri wa miaka 37 aliibuka kuwa mpinzani mkuu wa Rais Lukashenko akiwania uongozi baada ya mume wake kufungwa jela. Rais Lukashenko alishinda uchaguzi wa urais kwa asilimia 80 ya kura na kupongezwa na jirani yake Rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini mataifa kadhaa ya Magharibi yameonyesha wasiwasi juu ya ushindi wake. Awali Rais Lukashenko aliwaambia raia wa taifa hilo kwamba hakutatokea vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Belarus kwa kuwa amejipanga kuzuia majaribio yote ya kudhoofisha serikali yake. Mamia ya raia wameandamana mjini Minsk ambako walijaribu kuweka vizuizi barabarani. Polisi imesema mtu mmoja amefariki. Kwa mujibu wa polisi ni kwamba mtu huyo alifariki wakati kilipuzi alichokuwa ameshika mkononi kulipuka. Umoja wa Ulaya umetilia mashaka matokeo ya uchaguzi nchini humo. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameitaka Belarus kutoa matokeo sahihi ya uchaguzi wa urais baada ya Rais Alexander Lukashenko kuibuka na ushindi mkubwa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anaelezea wasiwasi wake kuhusu hali nchini Belarus. Nikiripotia AFRICA Live, mimi ni Victor Nabiswa.
Hii ni AFRICA Live. Wavuvi 10 wa Uganda wametekwa nyara Ziwa Edward linalounganisha Uganda na DRC wilayani Rukungiri magharibi mwa Uganda na watu wenye silaha kutoka Kongo. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Rukungiri, wavuvi hao walitekwa mwishoni mwa juma na sasa wanaomba kiasi cha shilingi milioni 4 za Uganda sawa na dola 1,000 ili kuachiwa huru.
Kikosi cha jeshi la wanamaji wa Uganda katika ziwa Edward kinasema wavuvi hao walikamatwa wakivua samaki katika ziwa hilo, ndipo waliposhambuliwa na watu wenye silaha na kuwateka nyara hadi nchini DRC. Msemaji wa jeshi hilo amesema hii imekuwa tabia ya raia wengi wa Kongo kuomba fedha kila wanapowakamata wavuvi wa Uganda. Afisa huyo amesema kwamba mara kwa mara watu hao huwateka nyara wavuvi wa Uganda katika maji ya Uganda na kuwapeleka ndani ya nchi yao na baadaye wanaomba kikombozi cha fedha kuwaachia. Amesema kwamba wakati huu wamekamata, maana siku za nyuma jamaa wa wavuvi wa DRC katika ziwa Edward, Albert Josue Kambura Mukura, amesema kuwa hiyo ndio njia ya kuilaumu serikali ya DRC na Uganda kushinda kumaliza mgogoro wa wavuvi, kwani majuma mawili yaliyopita wanajeshi wa Uganda waliwakamata wavuvi wa Kongo. Hiyo ni kama kulipiza kisasi. Wavuvi hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani na makosa ya kuvua ndani ya DRC bila ruhusa. Nikiripotia African Live, mimi ni Moses Wanjala.
Mwaka huu, sekta ya kilimo katika eneo la Afrika Mashariki imekumbwa na uvamizi wa nzige pamoja na changamoto zinazotokana na kanuni za kudhibiti kuenea kwa COVID-19. Chris Sambu anaangazia namna sekta ya kilimo katika nchi za Afrika Mashariki zimekumbwa na msukosuko unaoziweka katika hatari ya kukumbwa na baa la njaa.
Ikiwa zaidi ya asilimia 80 ya raia wa nchi hizo wanategemea kilimo kama njia mojawapo ya kujikwamua kiuchumi, mwaka huu serikali mbalimbali zilikuwa zinapania kukuza sekta hiyo ili iwe ya manufaa zaidi kwa wakulima na wadau wengine. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliahidi kuwa serikali itaendelea kuunga mkono wakulima, wafugaji na wavuvi na pia kushughulikia changamoto wanazopata ili kuongeza tija katika kazi zao. Wakati Uganda katika bajeti yake ya mwaka 2020-2021 serikali iliondoa kodi ya VAT ya vifaa vya kilimo na pia maziwa iliyochakatwa. Aidha, iliongeza mgao kwa sekta ya kilimo kutoka dola milioni 272 katika mwaka wa kifedha 2019-2020 hadi dola milioni 354 katika mwaka wa kifedha wa 2020-2021. Kenya nayo iliongeza mgao kwa sekta ya kilimo kwa asilimia 21 kutoka dola milioni 462 katika bajeti yake ya mwaka wa kifedha wa 2019-2020 hadi dola 561 katika mwaka huu 2020-2021. Hii ni miongoni mwa mikakati ambayo serikali mbalimbali zinatekeleza, lakini zinatosha kustawisha sekta hii na kuifanya iwe yenye tija zaidi, hasa kwa vijana. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Chris Sambu.
Mgombea wa urais nchini Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF, Profesa Ibrahim Lipumba na mgombea mwenza Hamida Abdalla Huweishi wamechukua fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi za NEC katika ofisi zilizopo Dodoma.
CUF ilimpitisha Profesa Ibrahim Lipumba kwa kura 756 kati ya 789 kuwa mgombea wake wa urais kwa upande wa Tanzania bara katika uchaguzi mkuu wa Oktoba. Kwa maana hiyo, Profesa Lipumba anaingia katika kinyang'anyiro cha urais kwa mara ya tano sasa. Profesa Lipumba anajitosa katika nafasi hiyo katika kipindi ambacho chama chake kinauguza majeraha ambayo yametokana na mgogoro wa ndani wa madaraka. Na ikiwa Profesa Lipumba amerudi ulingoni ili kuirudisha CUF katika hadhi yake ya zamani, bila shaka ana kazi kubwa ambayo ni mlima mrefu kuifanikisha. Hadi sasa wagombea zaidi ya vyama 10 vya kisiasa wamechukua fomu hizo. Miongoni mwao ni wagombea wanawake akiwemo Queen Cuthbert Sendinga kutoka chama cha Alliance for Democratic Change ADC. Alichukua fomu ya kutia nia mwishoni mwa juma lililopita akitaka kuidhinishwa kwa upande wa Tanzania bara. Mgombea mwingine aliyechukua fomu za uteuzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni Bi Cecilia Agostino Mwanga. Wagombea wanahitajika wawe wamerudisha fomu hizo hadi kufikia tarehe 25 ya mwezi Agosti. Kisha tume ya uchaguzi ya nchi ikijiridhisha, basi watapitishwa na kuwa wagombea rasmi wa urais na makamu rais wa Tanzania. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Doreen Soita.
Katika juhudi za kukabiliana na kusambaa zaidi kwa virusi vya korona, Rwanda imeweka kanuni na sheria mbalimbali ikiwa ni pamoja na marufuku ya kutembea nje baada ya saa 3 za usiku.
Marufuku ya kutotembea usiku, kafyu, si jambo geni kulisikia hususan nyakati hizi za janga la COVID-19, lakini la kushangaza ni adhabu inayotolewa kwa wale wanaokiuka marufuku hiyo. Ukikutwa na polisi ukizurura bila sababu ama kwa miguu au unaendesha gari baada ya saa 3 za usiku, moja kwa moja unaongozwa na maafisa wa polisi taratibu hadi katika moja ya viwanja vya michezo. Huko utakesha ukipewa maelimisho juu ya hatari na ubaya wa virusi vya korona pamoja na njia za kujiepusha na virusi hivyo mpaka asubuhi. Mfano, mapema mwezi huu watu zaidi ya 2000 walikamatwa kwa ushirikiano wa maafisa wa polisi na maafisa wengine wa serikali kwa kukiuka marufuku hiyo katika maeneo mbalimbali ya nchi, na wote walilala katika viwanja mbalimbali vya michezo nchini humo huku wakipigwa na baridi na kupata darasa juu ya virusi vya korona kutoka kwa maafisa wa afya na polisi. Maafisa wanaamini kuwa mbinu hii Itawazuia watu kukiuka marufuku ya kutotoka nje wakati wa usiku na hivyo kupunguza maambukizi zaidi ya COVID-19. Nikiripotia Africa Live, mimi ni John Meja Ouma.
Na sasa tuangazie habari za michezo na Peter Pinches.
Hujambo na karibu ni kufahamisha yanayojiri kutoka viwanjani. Mimi ni Peter Pinches na hii ni Africa Live. Refa Satien Toki mwenye umri wa miaka 28 alipata pabaya baada ya kupigwa ngumi usoni katika mechi ya kirafiki mjini London. Hii ni baada ya kumpa kadi nyekundu mchezaji wa klabu ya Sporting de Munich siku ya Jumapili. Maafisa wa polisi na wale wa huduma ya ambulensi waliitwa ili kuingilia kati. Aidha, kwa sasa refa Toki anafanya uamuzi wa kuwasilisha mashtaka mahakamani, huku klabu ya Sporting de Munich ikisema kwamba mchezaji huyu ameondolewa katika klabu hiyo na kwamba atapatiwa matibabu ya kiakili. Nchini Italia, Aaron Ramsey hajamridhisha kocha Andrea Pirlo wa Juventus. Kiungo huyu wakati wa kimataifa wa Wales mwenye umri wa miaka 29 yuko huru kuhamia klabu nyingine. Na Inter Milan wanamlenga beki wa Manchester United Chris Smalling mwenye umri wa miaka 30. Smalling alisakatia Roma kwa mkopo msimu jana kutoka United. Kiungo wakati wa Juventus Blaise Matuidi anajiunga na Inter Miami inayoshiriki ligi ya MLS. Kiungo huyo Ufaransa kwa sasa anasubiri matokeo ya uchunguzi wa kimatibabu. Nchini Uingereza, Manchester United wanaendelea na juhudi za kumsaka winga wa kimataifa wa England Jadon Sancho, licha ya Borussia Dortmund kusisitiza kuwa nyota huyo miaka 20 asalie katika klabu hiyo msimu ujao. Mjini London, Arsenal wanakaribia kukamilisha mchakato wa kumsajili kiungo wa zamani wa Chelsea Willian mwenye umri wa miaka 32 baada ya nyota huyo wa Brazil kufanyia uchunguzi wa kimatibabu. Kwingineko, Chelsea wamekubali kumpatia mkataba wa miaka 5 mshambuliaji wa Bayer Leverkusen na Ujerumani Kai Havertz, lakini wamefahamishwa kuwa kiungo huyo wa miaka 21 atagharimu pauni milioni 90. Aidha, Chelsea wanakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa Lazio katika kinyang'anyiro cha kumsaini beki wa Real Madrid Muhispania Sergio Reguilon mwenye umri wa miaka 23. Manchester City watapokea ada ya pauni milioni 8 kumwachilia mlinzi wakati wa Argentina Nicolas Otamendi mwenye umri wa miaka 32 msimu huu wa joto. Na Newcastle United wanajiandaa kumenyana na AC Milan na Roma kumsajili kiungo wakati wa Burnley Jeff Hendrick mwenye umri wa miaka 28, huku Wolves wakiwa na imani mkufunzi wao Nuno Espirito Santo atasaini mkataba mpya kabla ya msimu mpya wa ligi kuu ya Premier. Leicester City wanamfuatilia winga wa Barcelona Portugal Francisco Trincao mwenye umri wa miaka 20. Aston Villa na Crystal Palace wamehusishwa na uhamisho wa kiungo mahiri wa Norwich Mwargentina Emiliano Buendia mwenye umri wa miaka 23. Ni hayo tu kutoka meza ya habari ya michezo ya Africa Live. Mimi ni Peter Pinches.
Shukran sana Peter Pinches kwa habari za mchezo. Kabla ya kuhitimisha matangazo hayo, Duncan Mainche anakusomea tena habari muhimu za dunia.
Sudan Kusini. Maafisa nchini Sudan Kusini wamesema kwamba watu 81 wameuawa katika makabiliano makali kati ya wanajeshi na raia wenye silaha wakati wa zoezi la kuwapokonya silaha. Inaaminika kwamba mamilioni ya bunduki yamo mikononi mwa raia, jambo linalosababisha vita kila mara kati ya makundi ya kijamii. Imekuwa changamoto kubwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kutekeleza zoezi la kupokonya raia silaha. Serikali hiyo iliundwa mwaka huu kwa lengo la kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 6. Msemaji wa jeshi la Sudan Kusini amesema kwamba vijana wenye silaha walishambulia kambi ya jeshi usiku mara mbili. Kati ya waliofariki katika makabiliano hayo ya saa kadhaa katika jimbo la Warrap, kaunti ya Tonj, ni wanajeshi 55. Wakazi wa sehemu hiyo wanatamani sana ng'ombe kuliko pesa na wanatumia bunduki kuwalinda ng'ombe wao kuliko kitu kingine kile. Minnesota. Ilhan Omar, Marekani wa kwanza mwenye asili ya Somalia kuchaguliwa katika bunge la Congress, amepata ushindi mkubwa katika uteuzi wa tiketi ya chama cha Democratic. Omar wa umri wa miaka 37 amekabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa wagombea wenye ufadhili mzuri sana wa kifedha waliotumia suala la kuwa na asili ya Somalia. Mgombea huyo anagombea mhula wa pili katika uchaguzi wa Novemba na amemshinda kwa urahisi Antone Malton Maxi, wakili aliyechangisha mamilioni ya dola katika kampeni dhidi ya Omar. Omar amepata ushindi wa asilimia 57 na kuongeza idadi ya kura alizopata katika uchaguzi wa mchujo wa mwaka 2018 ambapo alipata asilimia 48. Bamako. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza kwenye barabara za mji mkuu wa Bamako nchini Mali katika maandamano mapya kutaka Rais Ibrahim Keita kujiuzulu licha ya kuwepo juhudi za kimataifa za kuleta maridhiano ili kumaliza mgogoro wa kisiasa nchini humo. Maandamano yameongozwa na kundi la wanasiasa la upinzani la M5 RFP.
Maandamano yamekuwa yakifanyika tangu mwezi Juni baada ya uchaguzi wa mitaa ambao unaripotiwa kukumbwa na dosari kubwa. Maandamano pia yanapinga ongezeko la visa vya ufisadi serikalini. Wasiwasi uliongezeka mwezi Julai baada ya polisi kupiga risasi na kuwaua watu 11. Guinea. Rais wa Guinea Alpha Conde ametangaza kwamba uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utafanyika tarehe 18 Oktoba. Tume ya uchaguzi ilikuwa imependekeza tarehe ya kuandalia uchaguzi huo, lakini Conde akaipuuzilia mbali na kutangaza yake. Hata hivyo, Rais Conde hajathibitisha iwapo atakubali uteuzi wa chama kinachotawala kumtaka awanie muhula wa tatu madarakani. Chama chake kilimteua kuwania muhula wa tatu madarakani licha ya katiba kuweka mihula miwili pekee. Conde anatumia fursa ya kuwepo katiba mpya kugombea muhula mwingine madarakani. Vyama vya upinzani vimepinga mipango yake ya kuwania muhula mwingine. Belarus. Licha ya ukandamizi mkubwa wa polisi, maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi yameendelea kwa siku ya tatu mfululizo nchini Belarus, hata baada ya mgombea mkuu wa upinzani kukimbilia nchini Lithuania Jumanne. Umoja wa Ulaya umeonya juu ya uwezekano wa kuiwekea vikwazo nchi hiyo. Mpinzani mkuu wa Rais Alexander Lukashenko katika uchaguzi huo, Svetlana Tikhanovskaya, ambaye alishiriki kinyang'anyiro hicho baada ya mmewe kufungwa jela, aliwaomba radhi waungaji wake katika ujumbe wa video na kusema lilikuwa chaguo lake kuondoka nchini humo. Katika ujumbe mwingine wa video uliotolewa jana Jumanne, aliwahimiza wafuasi wake kuheshimu sheria na kuepuka makabiliano na polisi licha hapo awali kupinga matokeo yaliyompa ushindi mkubwa Rais Lukashenko. Maelfu ya wafuasi wa upinzani wanaopinga matokeo ya uchaguzi huo walikabiliana na polisi katika mji mkuu Minski pamoja na miji mingine kadhaa ya Belarus.
Shukran kwa kutegea Africa Live. Tumefika mwisho wa matangazo yetu usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo ya leo, nasema asante sana kwa kutegea. Mimi ni Kristen Kamau. Kwaheri.